Hii ni Storm FM. Hii ni Storm FM.
Okay, Wakazi, mi ni moja kati ya watu ambao wanapita katika kurasa nyingi katika magrupu mengi ya hip hop na kuangalia pia maoni ya watu mbalimbali ambavyo wanazungumza kuhusiana na hip hop ya Tanzania. Wengi wanazungumza pia kuhusiana na bifu ambalo linaendelea kati ya PMC pamoja na Nikki Mbishi, na wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Wakazi umejiingiza tu katika bifu hili kwa sababu ya kutaka labda kupata jina zaidi na kukua zaidi, wengi wakioja kwamba Wakazi una kwanza hit kwenye radio unajua na umekuwa ni msanii fulani mwenye madili mengi, lakini kwenye kutengeneza hits na ngoma maarufu ambazo zinafahamika Tanzania kwako imekuwa ni ngumu. Wewe unaizungumziaje tuhuma hii?
Sina la kuzungumzia, labda kama nyie Storm FM hakuna nyimbo yangu mnazoea redioni, labda wewe ndio ungewajibu kusema ni kweli hana, lakini maneno yanaongewa na mashabiki au watu ambao wameamua kuongea maneno kwa malengo yao, wanajua wao wenyewe. Kwa hiyo mimi sina lolote la kuongea, ni wewe mwenyewe sasa ungewajibu au unge nini. Kama nilivyokuambia, siwezi kuongelea mambo ya watu, mimi najiongelea mimi kama mimi. So mimi kama mimi nimetoa muziki, nimetoa na single hiyo hapo, utanitumia email labda nikutumie kama hujaipata bado basi, lakini hivyo vitu vya watu wengine havinihusu.
For real bro, shukrani pia. Na juzi tuliona pia umeposti picha na Wiz Khalifa, watu wakawa impressed sana, ikawa kitofauti, watu wakawa wanajiuliza kumbe Wakazi kweli anafanya mambo makubwa. Unaweza ukazungumzia kidogo kuhusiana na hii, maana uliandika pia kwenye nani pale, lakini mashabiki pia wangetamani kusikia kuhusiana na ile picha ambayo uliiposti kati yako wewe na Wiz Khalifa.
Nilikutana na Wiz Khalifa, nikaongea, nikafanya naye, nikampongeza, nilikuwa kwenye show yake, show kali, nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Nilikutana na wasanii watu wengi wakubwa Marekani, unaona, na Nigeria, South Africa, wote nishakutana nao, tumeongea na kubadilishana mawazo. Wengine wamenifunza mambo mengi, wengine tumefahamiana tu na tukachukua picha za kumbukumbu. Kwa hiyo it's like, yani hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo mambo mengi unaona nayaongea au nayajua, mengine ni mafunzo kutoka kwa wasanii wakubwa ambao nilipata fursa ya kukutana nao na exposure walionipa kwa jinsi wanavyofanya wao kazi zao na issue kama hizo. Na picha nyingi tu, Wiz Khalifa ni moja, na hadi kina Kanye West wote ninazo. So it's like nimekutana, nimeona mengi, nimetembea sana, nimeona mengi pia na nimejifunza mengi, na hicho ndio kitu cha msingi kuliko vyote. Actually, kimoja wapo sababu ya kuposti ile picha ni kuhusiana na haya masuala ambayo nyinyi mnashabikia beef ya P na Nicki, ambaye yeye anamsema P the MC kapiga picha na Cassper kama ni kosa, wakati sio kosa. Unaona, it's part of exposure, ni masuala ya kibinadamu kuweka kumbukumbu ya ulifika wapi ukapita wapi kuonana na nani. Hivyo ni vitu vya kawaida tu. Unaona, so hiyo ni njia ya mimi kumuonyesha mtu kwamba mimi mwenyewe nilishafanya na watu wakubwa hata kuliko huyo Cassper. Unaona, na ni kawaida tu na ni picha. Hata yeye mbona alipiga picha na Diamond, lakini mbona hakufanya collab? Unamlazimisha pia afanye collab kwa nini? Mbona wewe ulienda hadi kwenye show ya Diamond na ukapiga naye picha pia, lakini hujafanya collab, hamna lolote lililotokea. So yani ni vitu vya kibinadamu tu, ni vitu tatizo hivyo wa Bongo hivyo tunawekeza muda mwingi kwenye masuala madogo madogo madogo, wakati baadaye ina issue kubwa za kimaendeleo na endelevu. Hiyo sio sawa kwangu mimi.
Lakini Wakazi, inaonekana kwamba umechukua sana upande mmoja, yani upo katika kumdefend sana Nikki Mbishi kuliko P.
Uko kwenye mdefend nikimbisha kwa pili, mimi si upande wapi? Mimi hata umeniona kuna sehemu yoyote nimeposti wimbo wa pili, yani labda niwaulize, kuna sehemu yoyote umeona mimi nimeuposti huo wimbo wa pili? Tatizo ya P the MC na Nicki na masuala yao hayanihusu mimi. Mimi nina matatizo na Nicki kutokana na alichokiongea kwa hiyo interview kuhusu mimi, na ndio hilo swala ambalo jana nilienda kwenye media kujibu nalo pale. Hayo mambo mengine yote tunaongelea wewe hayanihusu. Katoa deal kali, hiyo haina ubishi. Yoyote yule
Na labda Wakazi, labda mashabiki wa hip hop labda wangetarajia kuliko wewe kutoka kwenda kuzungumza kwenye media, kwa nini labda usingekuja na track ambayo labda ingekuwa diss kwa Nikki Mbishi, kwa sababu ni hip hop?
Kwa hiyo yeye ndio ilikuwa hip hop kwanza kwenye diss kwenye redio, labda nikuulize. Yaani kabla au mashabiki wako wanaoongelea wewe, maana wao maswali wanajibu. Wao kwa nini kusema kwa nini Nicki akwenda kumdisi Wakazi kwenye wimbo, ameenda kumdisi kwenye redio? Kwa nini wao wasijiulize hilo swali kwanza? Sababu tunaanza na first and foremost, si ndio? Unaona, wote journalist, unaona, mtangazaji, presenter, mtangazaji. Unaanza na ni kitu kimeanzia wapi, kinakuja wapi, kinaishia wapi.
Yeye kaenda kwenye Nicki kwenye redio. Kwa nini nikaongea nikatoa wimbo? Kwa sababu nikienda kutoa wimbo na mtukana Nicki na mdisi Nicki, alafu washabiki wananiona mimi mgomvi, naanza kumdisi mtu kutokujua pale pale. Ndio maana nimekwambia mambo yake nimeongelea pale pale kuna ile ile media aliyoniongelea yeye, kitu kile kile, phone ile ile, headphone zile zile, kutokana na kitu alichokiongea. Kwa hiyo ni jicho kwa jicho, jino kwa jino, kwamba wewe umesema hivi na mimi nasema hivi. Akinidisi kwenye wimbo ndio mimi nitaona kama kuna haja ya kumdisi kwenye wimbo. Lakini hii mimi nafanya biashara ya muziki, si kwamba kuna kudili na masuala ya kudisi disi disi na disi hivi wewe. Sawa, ni hip hop, lakini it's like kuwa kuna mantiki, kuwa kuna sababu ya kwenda kutoa diss song, sio unamdisi mtu bila sababu. Kama yeye kamdisi P bila sababu, Nicki P alikuwa amedhamiria kunyamaza, mmemuona kama anamuogopa, basi kama kumjibu. Lakini pia hawezi kuamka asubuhi akaanza tu kumjibu Nicki ni kumdisi tuone, angekuwa Nicki hajasema chochote, pia toe ule wimbo kuhusu Nicki. Haina maana. Sisi wote ni community moja, wasanii ni wana hip hop, kila mtu ana mapungufu. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya vitu vingine nataka tukiongezee thamani, always lazima tufichiane mapungufu yetu. Unaficha makosa ya mwenzako ili uyaweke mbele mazuri yake, aongeze thamani, sababu thamani yake ikiongezeka, thamani ya hip hop inaongezeka na wewe automatic yako inaongezeka. Lakini mtu akianza tena kuleta chokochoko alafu anakuzingua wewe na kukuharibia wewe image yako, na hapo ndio mtu una retaliate, hapo ndio mtu una defend, unaona. So usilete haya maneno si tumdefend nani na wewe, yaliyo upande wote. Mimi mtu yoyote uliyemuona kwenye group alikuwa anaongelea ile diss song ya P iliyomwendea Nicki ambayo ni kali na ina vitu ambavyo ni fact, period. Hilo ndio swala nilikuwa nazungumza, na ndio washabiki na sisi tunaongea kama washabiki. Hakuna swala la upande, hamna mtu mwenye upande wowote, na ni fact. Hata kama mimi ningekuwa na Nicki ni marafiki, sio marafiki, amenidisi, hajanidisi, hajanini, na akimjibu P akafanya vizuri, tutapenda vile vile Nicki bado anafanya vizuri. Kutisha. Whether mimi nina magomvi naye, sina ugomvi naye, nitasema bwana nitabisha kabisa. Kama ambavyo nina ugomvi naye bado tu naambia watu ni mmoja kati ya wasanii bora. So tusilete mambo mengine ya kidogo.
Hii ni Storm FM. Hii ni Storm FM.